Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town, DJP. Leo ikiwa ni siku nyingine tena ambako nimepata nafasi ya kuja kutembelea maeneo ambako kuna shamba la kufuga samaki. Labda watu wanaweza kujiuliza shamba la kufuga samaki linakuwa ndio lipo. Watu wanafuga samaki tunaita lile ni shamba. Na hili ni sehemu pekee Uvira, Fizi, Mwenga na sehemu zingine ambako kuna shamba la ufugaji wa samaki. Na shamba hili hapa ni shamba ambalo tunategemea kwa miezi kadhaa inayokuja mbele tuanze kuvuna samaki sisi wenyewe kutoka hapa. Kwa hiyo tutakuwa tuna haja tena ya kwenda kununua tilapia ambao wanatoka Japan, ambao vibua ambao vinatoka Japan na sehemu zingine kama nchi za wazungu. Samaki tutakuwa tunakula kutoka hapa hapa Ziwa Nyangara. Hili ni moja kati ya vitu ambavyo niliona ni muhimu sana. Ni muhimu sana tuje tuongelee kwa sababu hatutakuwa tunaongelea tu wasikia oh, kuna shida, kuna tatizo nini. Pia vitu vizuri ambavyo watu wako wanafanya hapa jijini kwetu tunakuwa tuko tunavionyesha ili watu wapate hamasa ya kuwa na kuja kutafuta jinsi ya kuinvest hapa. Unaona hili Ziwa Nyangara ni ziwa kubwa. Ni ziwa kubwa kubwa sana, lina kilomita 5 kwa urefu na 3 ama 2.5 kwa upana. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa sana ambako mtu mwenye mawazo marefu akitaka kuja kuinvest hapa anaweza kainvest na akatengeneza mashamba mengine ya kufugia samaki. Tunakuwa tunaweza kuinua uchumi wa nchi na uchumi wa Uvira kiujumla, na pia tunapata nafasi ya kuajiri watu kufanya kazi. Watu wanalilia kazi, kazi hakuna, kazi vijana, kazi, lakini kazi zipo kama tu wale watu ambao wanashikilia uchumi wenye ile mafedha kidogo, akiamua kuwapa vijana kazi, anaweza kuja kuinvest hapa na vijana wakafanya kazi. Kwa hiyo inakuwa ni jambo moja la muhimu sana. Sasa hivi samaki hapa watakuwa wanatoka hapa hapa, hakuna kununua samaki nje. Na hili ziwa pia lina upendeleo wa kipekee sababu lina samaki wa aina wengi. Kuna kambare, kuna tilapia wale wako hapa, kuna samaki wengi, siwezi hata kuwataja. Samaki wengi wako kwenye hili ziwa Nyangara.
Sisi mnaniona hapa, mimi jina langu Alexi Mavumba na mimi ni mlinzi wa hapa, ni nachunga samaki hapa na tunafuga samaki kama kawaida. Ndio jina yangu kwanza kwa machache.
Hebu niambie, samaki mnaweza kuwafuga hapa wakati gani?
Samaki tuliwafuga hapa mwezi wa pili, tariki 21 Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mpaka sasa hivi mwezi wa 10 hii tuko na fuga tu samaki ziko hapa na zinakoma, na hivi tuko karibu ya kuvuna sasa.
Okay. Ni samaki wa aina gani ambao mnafuga hapa?
Hapa tunafuga samaki tilapia, makokele kubwa kubwa ndio tunafuga hapa.
Okay. Sasa watu wanadharau sana Ziwa Nyangara. Wanashindwa kujua kwamba labda kuna nafasi ya kuja kuwekeza hapo. Unaweza kutoa ujumbe gani kwa wale watu wenye pesa lakini hawajui pesa zao waziwekeze wapi?
Watu wenye nia kama hii nao wanaweza kuja nao wafanye mradi kama hii. Ni mradi mzuri sana, inasaidia tena, ni mradi yenye kuwa na pesa sana, na ile pesa hapo wanaweza ileta, wanaiwekeza nao wanafanya, wanaunda nao kazi kama hii, inaweza kuwa vizuri sana kwa faida ya Uvira mzima na kwa vijana kupata makazi kama kawaida.
Ya, vijana wengi wanalia kazi hakuna.
Kazi hakuna juu ya kuona babosi wanawabania hawakree makazi, lakini wakifanya kazi kama hizi maake ushomere Muvira inaisha kabisa na tunakuwa sawa na kila mtu atanufaika kwa shukurani ya ule mtu mzamini mwalete ile kazi.
Au samaki unawalisha mara ngapi kwa siku?
Wasamaki nawalisha mara tatu kwa siku.
Saa ngapi na saa ngapi na saa ngapi?
Saa 2 ya asubuhi na midi na magharibi tena 16 tena wanakula.
Ni chakula gani ambacho unawapa?
Ni chakula ya kizungu yenye nasagwa na mashini. Iko sa vile mambegu ya nani ya iko sa vile hii manjegere. Gisi unaonaga ile manjegere ya Burundi ile ndio kisi ile chakula inaumbiwa vile. Na njoo yenye wasamaki hapa wanakula kama na apeti kabisa.
Wanaweza kula kilo ngapi kwa siku samaki?
Wanaweza kula vilo 3 kwa siku.
Okay.
Ujumbe gani ambao unaweza ukautolea kwa vijana sasa wa Uvira?
Ujumbe kwa vijana wabosi wajiunge na vijana, tufanye hii muradi, tukomalishe muradi ikwe kabambi, ziwa Nyangara ipanuke sana, na tupate na sisi makazi, sisi wa vijana, kwa kuona gisi hatuna kazi.
Mimi ninaitwa kwa jina la Juma Nyigangu, chef d'avenue titulaire wa Avenue Lumumba, quartier Kavimvira. Na pamoja na hiyo tulikuwa na furaha sana kwa kuweza kupata mradi huu wa samaki kupitia manufaa ya raia wa Uvira. Kwetu sisi tuliona kwamba jambo hili litakuwa la maana zaidi na linaweza kuleta maendeleo katika mji wetu, katika vile yetu ya Uvira, kwa sababu itaenda kutusaidia sana. Na surtout tuliona kwamba mradi huyu ulienda kukamata watu mbalimbali, vijana wa demobilize, wa baba wenye wao waisha kuwa hawana makazi, wakiwapatia kazi hii ya kufuga samaki na kuijere, ili tuangalie matunda gani ambayo itatoka mbele yao.
Kwa hiyo ni faida, ni moja kati ya vivutio vya taifa, vivutio vizuri sana vya taifa. Kwa hiyo naweza samaki wale wako wanacheza pale. No samaki no. Kwa hiyo naweza nikawalika watu wengine ambao wako ndani ya hili jiji la Uvira lakini hawajui kufika hapa, hawajui Nyangara jinsi ilivyo, waje washuhudie, waje waone vivutio. Kuna viboko pia. Na hivyo viboko nao pia ni moja kati ya vivutio vya utalii. Watu wanaweza kuja kufanya utalii hapa kwenye ziwa, kuja kuona jinsi watu wanafuga samaki, ufugaji wa samaki ukoje. Inakuwa iko ni kitu kimoja kizuri sana. So nakualika wewe ambaye ni mgeni uko unanitazama nje kupitia Tanganyika TV, siku moja fanya safari, njoo Ziwa Nyangara uje uone, usishie tu kuona kwenye TV. Njoo uone Ziwa Nyangara jinsi alivyo, samaki ambazo watu watakuwa wanakula kutoka hapa, jinsi watu wanapokea hili swala. Antuka ni kitu moja kizuri sana chenye kupongeza, na nitoe tu pongezi sana kwa bosi wa ile eneo ambaye alifikiria kufanya hivi, kwa sababu anakuwa anatusaidia sisi vijana kupata kazi. Na pia wakati tukianza kuvuna samaki hapa, nafikiri tutakula samaki wa bei chini, tofauti na sasa hivi samaki wako ghali, wako bei sana. So itakuwa iko ni vizuri sana. You better keep watching Tanganyika TV, share, subscribe, like na comment pia. Na unaweza ukanifuata kwenye IG yangu ambaye ni Peace Rajab, ama kwenye Facebook page Peace Rajab Kiza Kabonga, kwa ushauri, kwa maoni, kwa mtazamo. Usishangae kuona jinsi niko hivi. Sio mtu wa ile nani, Yaani ni hivi tu, baridi kukali hapa pia. Na Ziwa Nyangara ndio hivyo, tunalazimika kuwa hivi. Kwa hiyo asante sana, tuonane tena next time. Yep.